الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuwa yeye ndiye Mola ambaye hakuna Mola mwingine isipokuwa yeye, mjuzi wa ghaib na mambo yaliyo dhahiri. Yeye ni Ar-Rahmanur Rahim. Jana tulieleza ukamilifu wa Mwenyezi Mungu katika ilmu na kuwa ilmu ya mwanadamu ni punguani, yani si kamilifu. Tukaona mpaka katika maneno ya mwisho katika mjadala wa mazungumzo baina ya Musa na Al-Khidr, pindi Al-Khidr akamwambia Musa, ilmu yote niliyonayo mimi na ilmu yote ulionayo wewe ni kama mfano ya yule ndege aliyedona katika maji, tone lile alilolichukua akapunguza katika bahari, ndiyo mfano wa ilmu yangu mimi na wewe mbele ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukapata uwazi ya kuwa ilmu ya mwanadamu si kamilifu. Leo tunaangalia baada ya kuwa Ahlus-Sunna wal Jamaa wamekubali wazi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake ni kamilifu na Mwenyezi Mungu hana mwanzo wala mwisho, wala Mwenyezi Mungu hadhihirikiwi baadaye, kwamba alikuwa jambo halijui likaja likadhihirikia baadaye. Hiyo si itikadi ya Ahlus-Sunna. Ahlus-Sunna wanajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kitu mwanzo wake na mwisho wake, wala hakuna kinachompita katika ilmu yake. Basi kwa leo tunaangalia wale ambao wamepinga sifa ya elimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ile waliopingia. Wanasema wanavyoni, amma alfalasifa, ama watu wa falsafa, alladhina nafau ilmi llah, ambao walipinga ilmu ya Mwenyezi Mungu. Qalu, walisema innahu, ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu ya'lamu al-ashya, huvijua vitu, Ala wajhin kulli, kwa njia ya ujumla, la juz'i, sio kwa juz'iyat, yani kwa sehemu za ndani, vipande vipande na viungo viungo. Mwenyezi Mungu ikiwa amjua mwanadamu basi amjua kwa ukamilifu hivi tu kinje mwanadamu kamili, lakini aliko ndani hajui. Ndivyo wanavyodai alfalasifa. Na Mwenyezi Mungu ikiwa analijua jambo basi jambo lile analijua kiujumla, halijui kiundani na kwa mafungu, ajua kwa ujumla. Ndipo wanapodai wao, kana kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu aujua ulimwengu basi aujua nje yake tu, au aujua ile kurawiyat al-ard, ule mzunguko wa ardhi ndiyo anaujua, lakini juziyati al-ard, vipande pande na yaliyomo ndani ya ardhi hayajui. Ndivyo wanavyodai nani? Alfalasifa. Sasa ndiyo hapa tuambiwa itikadi yao hawa ni hii ya kuamini kuwa Mwenyezi Mungu anajua alkulliyat, hajui juziyat. Waqad radda alayhi, na hakika aliwarudi hawa waliodai hawa madai haya, kuna aliyewapiga radi kuwaonyesha kuwa munayoyasema si kweli, sio kuwa Mwenyezi Mungu yuko hivyo, wala sio kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu iko hivyo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akawarudi mabwana hawa alfalasifa, wakarudiwa na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu, fi kitabihi, katika kitabu chake Raddu, kinachosema Raddu ta'arud al-aqli wan-naql, kurudi upinzani wa dalili za kunakili na dalili za kiakili. Yani ikiwa wametoa dalili za kunakili kutoka katika aya au kutoka katika hadithi, Ibn Taymiyyah amewekea radi kutokana na dalili naye kutokana na aya na hadithi. Na ikiwa dalili zao za kuthibitisha kuwa Mungu hajui juziyat, anajua kulliyat, vile vile kiakili, naye pia akawarudi kiakili mpaka wakawa hawana la kusema. Isitoshe yeye peke yake, waradda alayhi, na akawarudi tena kwa makala haya mwanafunzi wake tilmidhu, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, bil Qur'an, akawarudi kwa Qur'ani takatifu. Ibn Qayyim ndiye mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, akawarudi hawa falasifa kwa maneno haya akitumia Qur'an. Rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Asema radi aliyoirejesha, qala, alisema fi Madarij Salikin, katika kitabu chake kinachojulikana kwa jina Madarij Salikin. Akawarudi vipi? Angalia radi za Ibn Qayyim kuwarudi falasifa wanaodai kuwa Mungu hajui juziyat, yani mafungu madogo madogo, ule mgawanyiko wa ndani hajui, ajua ujumla. Sasa haya aliyodai hawa walodai hawa falasifa, Ibn Qayyim akawarudi kwa Qur'ani akisema, inna, hakika, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema katika Qur'ani takatifu alhamdulillah, Tena akawarudi kwa sura hii moja peke yake, Suratul Fatiha, akaitumia kuwa ni radi kwa wao hawa wanaopinga ilmu ya Mwenyezi Mungu. Akasema innal hamdalillah, yani huku mtu kusoma alhamdulillah, yani al-Fatiha, yani Suratul Fatiha, taqtadi rad, inapelekea kuwa ni radi ala munkiri ilmihi, kwa yule mwenye kupinga ilmu yake taala aliyetukuka, biljuziyat, kwa mafungu, wadhalika min wujuh, na hilo limekuja kwa njia tofauti kuonyesha kuwa sura hii inawarudi kila yule ambaye anadai kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu iko katika ujumla, haiko katika mafungu. Akasema hoja ya kwanza ya kuonyesha ya kuwa Mungu si hivyo walivyodai wao, kamalu hamdihi, kamalu hamdihi, kukamilika Mwenyezi Mungu himdi zake. Himdi za Mwenyezi Mungu zimekamilika, himdi za Mwenyezi Mungu si punguani. Mimi na wewe sifa zetu tukisifiwa ni punguani. Naweza kujisifu nina nguvu, na watu pengine badala ya kuniita kwa jina langu wakatafuta mwenye nguvu sifa zake wakanipa mimi, ima wakaniita simba au wakaniita kiboko au wakaniita ndovu. Pengine kwa kuniona nina nguvu, lakini pamoja na yote nguvu zote hizi zilizopo huja zikafikiwa na kuchoka, huja zikafikiwa na kuchoka. Una nguvu mno, lakini huja ukachoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki. Nani kati ya Allah na huyu kiumbe aliyesifiwa mwenye nguvu, ni nani mpungufu? Mpungufu ni mwanadamu ambaye afikiwa na kuchoka, si Mwenyezi Mungu ambaye hachoki. Na hilo liangalie katika aya yake ambayo imewafanya wengine wakufuru na wengine wakazidi imani. Wakati Allah aliposema, hakika tumeumba mbingu na ardhi kwa siku sita, walaqad khalaqna as-samawati wal ard fi sittati ayyam, hakika tumeumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Wama massana min lughub, wala hatukusikia uchovu wowote. Sisi waumini tunamwamini Mungu, tukakatikiwa kusema kuwa Allah hachoki, kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita na hakuchoka. Wasiokuwa na imani hii wakasema Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita akachoka, siku ya saba akapumzika.
Wa kaifa, itakuwaje basi ikiwa Allah sifa zake zinapelekea katika ukamilifu? Wa kaifa yastahiqu alhamd, vipi atastahiki sifa njema man la ya'lamu shay'an min alalam wa ahwalahu? Atastahiki vipi sifa aambiwe au isemwe alhamdulillah ikiwa yeye hajui ulimwengu ulivyo? Bila shaka Allah aujua ulimwengu wote ulivyo. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza na wanavyuoni wakatueleza, wakati Mtume katika dua aliposema kusema katika maneno yake matukufu akimsifu Mwenyezi Mungu akasema, la uhsi thanaan alayk, siwezi kuhifadhi na kufikia mwisho wa sifa zako. Anta kama athnaita ala nafsika, wewe kama ulivyojisifu mwenyewe. Ndio wanavyona akasema, falamma alima, alipojua Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwa sisi hatuwezi kumsifu vile anavyostahiki mwenyewe na hatujui kumsifu vile alivyostahiki, hamida nafsahu, alijisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Fa'allamana kaifa nahmidu, alijisifu mwenyewe sisi tulipokosa kujua namna ya kumsifu, haki ya kumsifu, akajisifu mwenyewe, ndiyo na sisi tukajua kumsifu Allah. Akasema mwenyewe alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo na sisi tukajua namna ya kumsifu. Na ndiyo maana ya maneno ya Mtume ya kusema la uhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsi, sihifadhi namna ya upeo wa sifa zako kama ulivyojisifu mwenyewe. Sasa Allah akataka kutufunza sifa zangu nyinyi kunisifu ni hivi ninavyojisifu mimi, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Kwa hivyo alipojisifu kwa sifa hizi kuwa shukrani na sifa njema ni zake Allah, Bwana wa viumbe wote. Viumbe wote ni wanadamu, sifa yake Allah imetukuka juu ya wanadamu. Ni majini, sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala imetukuka juu ya majini. Ni wanyama, sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala imetukuka juu ya wanyama. Ardhi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, sifa yake imetukuka juu ya ardhi. Mbingu, sifa yake imetukuka juu ya mbingu, na vyote vilivyomo ulimwenguni vimetukukiwa na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sifa ya Mwenyezi Mungu iko juu na viumbe wote wameitambua sifa hii isipokuwa wenye kukufuru. Haya ndiyo maneno ya Ibn Qayyim kutuonyesha kuwa ni moja katika radi inayowarudi walimwengu ikiwa Allah ndiye mwenye sifa kamilifu. Ardhi aijua ndani na nje, aijua ardhi namna ilivyo yenyewe iko kiasi gani, ardhi ina mito mingapi, ardhi maji iliyobeba ardhi ni kiasi gani, ardhi miti iliyobeba na ardhi ni mingapi, ardhi watu waliomo ndani ya ardhi watembeao na ambao Akasema ndiyo la kwanza, wa ahwala, na aijua aujua ulimwengu na hali zake, awajua walimwengu na hali zao. La pili la kuwarudi hawa falasifa ili wajue kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu ni kamilifu, anasema anna hadha mustahil, kuwa jambo hili ni mustahil, an yakuna ilaha, Mwenyezi Mungu awe ni ilaha, wa an yakuna rabba, Mwenyezi Mungu ambaye ni rabba. Kisha fala budda, hapana budi, lililahi, kwa huyu Mola, almabudu, mwenye kuabudiwa, almudabbir, mwenye kupeleka mambo, min an ya'lama abidahu wa ya'lama halahu, awe yeye ni Bwana Mola awajue waja wake kisha asijue hali zao. Yawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo amestahiki sifa na kustahiki ilmu kamilifu kwa kuwa amewajua waja na akazijua hali zao. Vipi atakuwa Allah na vipi atakuwa Rabba kisha ashindwe kujua hali za waja aliowaumba? Hilo haliwezekani. Radi ya tatu au kauli ya tatu katika kuwarudi alfalasifa, asema Ibn Qayyim, min ithbati rahmatihi, pale Mungu aliposema alhamdulillah, kisha akasema rabbul alamin, alhamdulillah rabbil alamin, kisha akasema arrahman arrahim. Angalia, asema min ithbati sifati rahma, katika kuthibitisha sifa ya rehma. Na sote tujuao kusoma na tusojua kusoma, kila tukitafsiri tukisema arrahman, huwa twasema Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na wabaya hapa duniani, arrahim mwenye kurehemu wema watubu kesho akhera. Sasa ikiwa Allah ana sifa ya rahma, ni Rahman, ikiwa ni Rahman tayari tunakubali kuwa ni mjuzi wa wema ndani hapa katika dunia na ni mjuzi wa wabaya katika hii dunia, na anawahurumia wema hapa duniani na kuwahurumia pia wabaya hapa duniani. Sasa ndiyo akasema katika kauli hii na neno hili la Mwenyezi Mungu kujiita Ar-Rahman na kujipa sifa ya rehma, min ithbati sifati rahma fa innahu yastahil, hakika hilo huwa ni muhali an yarhama man la ya'lam, Mungu ahurumie yule asiyemjua. Yawezekana? Haiwezekani. Kaifa yarhamillah man la ya'rifu, vipi Mwenyezi Mungu amrehemu asiyemjua? Allah subhanahu wa ta'ala amejipa sifa ya rahma kwa kuwa anawajua anaowahurumia wema kwa waovu. Angalia ulimwengu ulivyo, angalia watu wanaomtii Mwenyezi Mungu na uangalie watu wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Wanaomtii wanapata rehema yake Allah na wanaomwasi wanapata rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Kesho yaumul kiyama ni hisabu nyingine. Radi ya tatu asema ithbat mulk, kuthibitisha ufalme wake Allah aliposema maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu akajiita mfalme wa siku ya malipo, mfalme wa siku ya malipo. Ina maana atakuwa Allah ndiye mfalme wa pekee siku hiyo. Leo Allah ndiye mfalme, hakuna mfalme kama yeye, lakini wako wafalme pia. Kama tunavyojua, ziko nchi tofauti zina wafalme, na kuna wafalme ambao tayari.
Utaukuta pia kwa wanadamu una upungufu. Kivipi? Ni wafalme wangapi wamepita na wakafa, na wengine wakapata maumivu, wakapata na taabu, lakini Allah ambaye ni mfalme yuko kwa tangu hizo zama mpaka leo. Wapi Allah alipopata taabu? Hajapata taabu. Ni wapi Allah aliposhindwa? Hajashindwa. Kwa hivyo ufalme ulioko duniani na ulioko sasa kwa viumbe pia si kamilifu, kwa sababu huwa wagonjwa wafalme, mara nyingine hupenduliwa wakauawa, kama nilivyotangulia. Utaona kina Kisra walikuwa ni wafalme wa kutisha, lakini wakauawa. Hilo limetokea Omani pia, mfalme aliyotangulia kabla ya Kabus alifanyaje? Aliua. Kwa hivyo si ufalme ambao ni kamilifu, ni ufalme ambao unatokewa na matatizo na ni ufalme ambao unakuja kukatizwa na kifo. Lakini ufalme wa Allah si ufalme unaotokewa na matatizo, wala si ufalme unaokomeshwa na kifo, ni ufalme wa kuendelea. Kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaacha vile vile na ufalme wenu duniani, akajitangaza akhira zaidi akisema Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, kuonyesha kwamba si nyinyi mmetawala na mkawa wafalme hapa duniani, basi mimi tangazo kubwa zaidi nalitoa kwa kesho yaumul qiyama kuwa ndiye mfalme wa siku ya kuhesabu, kwa sababu itakuwa ni siku hakuna anayemiliki kwanza isipokuwa nani? Allah. Na kwa majigambo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua maji ayaweke katika kidole, achukue ardhi aiweke katika kidole, achukue mbingu aiweke katika kidole, awachukue walimwengu awaweke katika kidole, kisha atikise, awatikise nyote. Na hapo ndipo aulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Hakuna atakayenyanyua sauti yake angalau na yeye asikike kuwa mimi nilikuwa mfalme na leo nimekuwa mfalme. Hakuna, kila mmoja kimya, kama inavyosema Qur'ani, wa khashatil aswat, kuwa chini, sauti zote zanong'ona, kila mmoja amenyamaza, na Allah yuwanadi akisema limanil mulku leo, ufalme ni wa nani leo? Hakuna Firauna wala hakuna nani wala nani wala kina Bukhti Nasr na wengineo waliokuwa wana nguvu za kisawasawa katika ulimwengu huu, watakuwa hawana la kujibu. Kila mmoja amenyamaza, aliyekuwa mwema na aliyekuwa mbaya, wakati Allah anauliza limanil mulku leo, ni wa nani ufalme leo? Hakuna anayejibu. Arudi Allah mwenyewe kujibu, lillahi alwahid alqahhar. Ufalme ni wa Allah ambaye ni mmoja mtenda nguvu, kwa sababu hakuna mwenye kuzungumza, hakuna mwenye kumiliki. Na ndipo hapa akasema katika sura Al-Fatiha, Maliki yaumiddin. Sasa Ibn al-Qayyim akasema ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha ufalme wake, fa innahu, basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani awe hamjui yoyote. Haiwezekani Allah kuwa ati hamjui yoyote katika raia wake.
Wafalme wa nchi ile na wale raia wote, yeye si ndiye mfalme wao? Je, lao tutamuuliza mfalme, wawajua hawa watu wa nchi yako majina yao? Aulize mfalme, wawajua hawa raia wa nchi yako majina yao? Ataweza kuwajua wote? Ataweza kuwajua wote? Hataweza. Hata hivyo tuweza kuwa chifu tu wa kata fulani, akaja mtu akamwambia, mimi nimekuja kufuatilia masala fulani. Haya, wewe ni nani? Mimi fulani mwana fulani mwana fulani. Pengine hawajui hata hao wazazi, na yeye ni chifu wa ile area ambapo anakuwa ni mmoja kati ya watawala aliyetawala ile sehemu, ashindwa kuwatambua wote kwa pamoja, itakuwa mfalme aliyetawala nchi? Hataweza. Tusendeni kwa mfalme, twendeni mfano kwa eneo bunge, tuseme tumuulize mbunge, wawajua wale watu wako ambao wamekatia kura katika area yako yote? Je, wawajua wote? Bila shaka ni jambo muhali lisilowezekana, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawajua wote, ndiyo akajisifu Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Ni kwamba atamlipa kila mtu, atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Ina maana kwa nini awalipe kila mtu? Ni kwamba anawajua, anawajua kila mmoja. Na ndipo Mtume akasema kesho yaumul kiyama kila mmoja atazungumza na Mola wake, hakuna baina ya Allah na huyu mtu ambaye atakuwa ni mkalimani wake. Wewe na Mungu munazungumza, anakujadili kwa uliyotenda. Wewe wauliza, ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili. Wewe na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjadala. Ina maana ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamu waja wake, hakuna atakayepita bila ya kuulizwa. Hiyo Allah amekuonyesha. Leo wewe waweza kuwa wenda kumtafuta mtawala wako, una haja zako, ukaambiwa hakuna nafasi ya kuonana naye, lakini Allah subhanahu wa Shauri yako, ikiwa ni mwema, ikiwa ni mbaya, lakini zitawekwa katika mizani kupima matendo yako uliyoyafanya. Ikiwa ni mazuri, basi suhufi zile zitapindua mizani, na ikiwa imejaa mabaya, basi suhufi zile zitapindua upande wa, yani suhufi zako zitakuwa zainuka upande wa mazuri, zinakuwa nzito upande wa mabaya. Na ndipo pale Allah sasa atakwambia haya yaliyoandikwa kwako wewe ndani ya suhufi hizi, adhalamaka katabat yal hafidhu, hivi wamekudhulumu wewe hawa malaika wangu waliokuwa wakikuandikia matendo yako uliyokuwa ukiyafanya? Mwanadamu mwenyewe utamjibu Allah ukimwambia la, hapana. Kwa hivyo ndiyo hayo ya kuonyesha kuwa Allah anakujua wewe na utazungumza naye mpaka ufikie mwisho katika kujadiliwa na katika kuhesabiwa. Ndipo pale Bi Aisha alipoambiwa na Mtume kuwa mwenye kuadhibiwa huwa ameadhibiwa, mwenye kuhesabiwa huwa ameadhibiwa. Aisha akasema basi itakuwaje na sote tutahesabiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kule kuambiwa ulifanya hili, ukafanya na hili, ukafanya na pengine umeyasahau, tayari ile ni adhabu. Wewe waonaje uwe una madeni, lakini katika hesabu zako sema deni ndaiwazo mimi shilingi 10,000. Kesho ukienda kwa bosi akufungulia faili, ulikopa hizi 10,000, lakini nakumbuka ulikopa na 500 mwezi fulani. Kuna na mwezi mwingine ulikopea 1,000, kuna na 300 hii tarehe fulani, kuna na hii, kuna na hii. Waonaje wewe ulikuwa umeshika hesabu ni ngapi? 10,000 tu. Kumbe zikiangaliwa zimejaa nyingine chungu nzima, wewe umezisahau. Na ndivyo itakapokuwa kesho ya Kiyama, utaambiwa na hii na hii na hii na hii. Sasa ndio anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kusimamishwa na wewe kuhesabiwa, kuambiwa na hii na hii na hii, yatosha kuwa ni adhabu. Tumetoa mfano wa duniani tu kuwa wewe hisabu yako wakumbuka fulani, kuna nyingine huna, lakini ulipotolewa kitabu waambiwa kuna hii, kuna hii, kuna hii, mara shuka kichwa salala, sikudhania mimi. Basi ndivyo vile vile atakavyosema mwanadamu, mali hadha alkitab, kinani kitabu hiki, hakikuacha dogo wala kubwa. Sasa ikiwa mfano wa deni tumepiga kwa mwanadamu, na kesho yaumul kiyama ni hivyo hivyo. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu walofiliwa na mtu wao, jamani, kuna deni? Kwa sababu Allah kwanza ataka deni ya mwanadamu iondoke kabla ya deni yake. Ikiwa deni baina yako na Allah, Allah aweza kusamehe, lakini kuna deni baina yako na kiumbe, Allah hawezi kukusamehe mpaka kiumbe akusamehe. Na ndipo pale utakapoona kesho yaumul Kiyama kuna watu watakuwa tayari wamepelekwa peponi na wengine wamepelekwa walikopelekwa, kisha kuna wengine wamesimamishwa katika kampara. Hapo ni mahali pa kulipana, ni mahali pa kulipana. Wale ambao wana madeni watakuwa wamesimamishwa, wale ambao wana dhulma watakuwa wamesimamishwa. Wewe usijione kuwa ni mwerevu, kesho yaumul Kiyama utakwenda simamishwa katika kampara ili waangaliwe wangapi ulowadhulumu, ni wangapi uliokopa kwao hukulipa, na bado wenyewe wazitaka deni zao. Kuna ile kuwa wewe.
Chako cha swala, umetoka sijui na kanta yako ya sadaka, zote ukaenda nazo akhera, lakini maskini ulipofika nazo akhera, kumbe una madeni, pengine hata hizo kanta zako hazitoshei hayo madeni udaiwa. Ni hasara iliyoje! Umeondoka na sadaka hapa duniani, ukaondoka na sala hapa duniani, ukaondoka na saumu hapa duniani, ukaondoka na zaka hapa duniani, ukaondoka na mambo chungu nzima, ukaenda kule ukakuta watu wamepiga foleni katika kantara, wangojea kulipwa, na utakacholipwa ni zizo thawabu zako ulizokwenda nazo, na watalipwa wote mpaka wamalizike. Na ikiwa thawabu zako zimemalizika, wenye kudai bado wapo, hakuna kingine kitakachobakia ni kuchukuliwa dhambi za wale wanaokudai ubandikwe wewe. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo Allah akajisifu kuwa Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, ni kila mtu atamlipa kulingana na amali yake. Sasa ikiwa Allah yeye ni mfalme wa walimwengu, ni mfalme wa siku ya malipo, aujua ulimwengu na awajua walimwengu, na kila mmoja atamlipa kile anachostahili kulipwa. Sasa ndio Ibn Qayyim akasema haiwezekani awe aujue ulimwengu, autawale ulimwengu, awe ni mtawala wa walimwengu, kisha awe hatoweza kuwajua walimwengu, naye ndiye mwenye kuwalipa hao walimwengu. Maana ikiwa huwajui utawalipa nini? Utawalipa wale ambao hawakustahili, itakuwa ni ujinga unao. Na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamlipa mtu malipo asiyostahili, kila mmoja atalipwa malipo anayostahili. Akasema ndani ya Qur'an, jazaan wifaqa, malipo atakayoyatoa ni malipo yanayoafikiana na matendo. Na ndipo akajisifu akasema, inna Allaha la yadhlimu nnasa walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu, bali watu wenyewe nafsi zao wamejidhulumu. Wala shay'an min mamlakatihi, wala hakuna kitu katika utawala wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, albatta kabisa, laisa bimilkin liwajhi, ambacho kitakuwa si milki yake kwa njia yoyote. Hakuna kitu katika huu ulimwengu na katika mamlaka ya Allah kitu hiko kikawa hata si milki ya Allah. Chochote unachokiona, japokuwa huwa twasema hiki ni changu, hiki ni changu, baina ya walimwengu iko mtu akasema gari hili ni langu, nyumba hii ni yangu, baiskeli hii ni yangu, pikipiki hii ni yangu, mtoto huyu ni wangu, mke huyu ni wangu, mume huyu ni wangu. Iko waweza kusema kwa walimwengu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote munasema ni yangu yangu, basi nyote ni wa Mungu, muko katika milki yake. Ndipo basi akajiita Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo, aweze kuwalipa waja. Sasa ikiwa yeye ndiye atakayewalipa waja, itawezekanaje Allah asiwajue wake waja? Ibn Qayyim asema hii ni radi pia kuwafahamisha kuwa Allah ni mjuzi kwa waja wake, na ndiyo kujiita Maliki Yaumiddin. Kama kuwa kwake Allah musta'ina, Allah kujiita kuwa yeye ni mwenye kuomba msaada. Ukisoma Suratul Fatiha unafikia katika neno baada ya kusema Maliki Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mara nyingine ukopeshana, si ni msaada huo? Mara nyingine inaweza kuwa ataka kupigwa mtu akaja akakutetea, si ni msaada huo? Au ataka kuvamiwa ukapiga kelele, jamani nisaidieni, watu wakaja kufanyaje? Kukusaidia. Huo si ni msaada? Naam, ni msaada, lakini twamwambia Allah, wa iyyaka nasta'in, nawe peke yako kwako twataka msaada, msaada ambao la yaqdiruhu, hakuna auwezao msaada huo illa anta, isipokuwa wewe. Ndiyo maana wa iyyaka nasta'in. Pengine tunaweza kuuliza, hal nasta'inu bighairi llah, je, tunaweza kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah? Tunaweza kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah kwa wanayoyaweza hao waja, lakini kwa ambalo hawaliwezi, la nasta'inu bihim illa lillah, hatutaki msaada kwao isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo pale sasa, ikiwa wewe utataka msaada ambao haustahiki kutolewa msaada huo na mwingine isipokuwa Allah, basi wewe ukautaka kwa mwingine ukaitwa mushrik. Ndipo pale unapoitwa mushrik, kwa sababu umetaka msaada usiostahiki kutakiwa na kwa asiyestahiki kutakiwa huu msaada. Mfano, ukataka msaada ya kuwa awe ni mwenye kukuponya, kaja kwa mtu awe ni mwenye kukuponya, wataka msaada awe ni mwenye kukuponya. Hapana, mwenye kuponya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukitegemea kuwa huyu ndiye mwenye kukuponya kando na Allah, basi jua umekuwa mushriki kipindi kile, wewe ushakufuru wakati huu. Sasa ndiyo Allah akawa ni mustaina, mwenye kutaka msaada, watu wenye kumtaka msaada Allah. Kwa hivyo wale wanaomtaka msaada Allah awajua, na kwa kuwa yeye ni mstahiki wa kutoa msaada, amewajua wenye kuwasaidia. Ibn Qayyim asema kwa kuwa yeye amestahiki kuwa ni mwenye kutoa msaada, ni dalili iliyo wazi kwamba awajua wenye kusaidiwa na ajua aina ya msaada anaotoa. Kisha akasema kaunuhu mas'ulan, kwa kuwa yeye Allah ni mwenye kuombwa, huku ameomba msaada na huku kuna maombi mengine anayoombwa Allah ndani ya Suratul Fatiha. Sura Al-Fatiha kama tulivyoeleza safari nyingine, namna alivyoieleza Mtume kuwa Mwenyezi Mungu amesema sala nimeigawanya kwangu mimi vipande viwili, sehemu ya mja wangu, sehemu ni yangu. Ukisoma hadithi hiyo utaielewa namna Allah alivyoigawanya katika Suratul Fatiha. Sasa angalia, kwa kuwa kaunuhu mas'ulan, kwa kuwa Allah ni mwenye kuombwa, yuaombwa nini? Iangalie hii sura, maanake Suratul Fatiha pia miongoni mwa majina yake imeitwa ad-dua. Imeitwa dua kwa sababu ndani kuna dua. Baada ya kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inafuatia dua ihdina sirata al-mustaqim. Je, wewe waweza kwenda kumwambia kiumbe mwenzako ihdina sirata al-mustaqim au ihdini sirata al-mustaqim? Waweza kwenda kumwambia mwenzako niongoze mimi njia iliyonyoka? Anayeambiwa hili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama siratu al-mustaqim, na nipi njia iliyonyoka? Al-Islam, ni Uislamu. Uislamu wa Mwenyezi Mungu. Sasa wamuomba Mungu akuongoze katika ile dini aliyokuletea. Sasa ndiyo Ibn Qayyim akasema kaunuhu, kuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala mas'ulan, ni mwenye Aliyeomba. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku huwa twamwambia ihdina sirata almustaqim. Allah uko tayari kutuongoza katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim. Angalia, asema Ibn Qayyim, kaunuhu mun'ima, kwa kuwa yeye Allah amestahiki kuneemesha. Kumneemesha mwanadamu ndiyo pale mwanadamu aliyeomba katika sura Al-Fatiha amesema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze njia iliyonyoka. Angalia dua inaendelea hapo, njia iliyonyoka, njia ya wale ambao wameneemeshwa. Manil mun'im? Allah. Wa manil mun'am? Al-ibad. Ni nani mwenye kuneemesha? Ni Allah. Na ni kina nani wenye kuneemeshwa? Ni waja. Ndipo hapa tukaambiwa wale walioongoza katika njia iliyonyoka kisha wakaneemeshwa, al-anbiya, ni mitume. Sasa wewe muomba Mungu akuongoze njia iliyonyoka, na njia ya walioneemeshwa ni mitume. Waomba Mwenyezi Mungu akuneemeshe nawe. An'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim. Angalia Ibn Qayyim asema kaunuhu ghadbanan ala khaliqihi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukasirika, kuwakasirikia wale wenye kumukhalifu. Allah ametaka mufuate sirata mustaqim kama alivyochora Mtume katika ardhi siku moja, piga mstari mrefu akasema hadha siratullahi almustaqim, hii ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Kisha akachora mistari mingine ubavuni mwa ule mstari mkubwa, kisha akasema na hivi vijinjia ni vijinjia vya sheitani. Kisha akasoma aya ya Mwenyezi Mungu, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni hii ya katikati, wala tattabi'u subul, wala msifuate hivi vijinjia vingine, fatafarraqa bikum an sabili, mukaja mukapoteana na mukapotea katika njia yake. Kwa hivyo Allah huombwa asiwaongoze watu katika njia ya waliokasirikiwa. Ni kina nani? Alyahudu wan nasara. Alyahud waliokasirikiwa kwa sababu walipewa mwongozo wakauacha. Ghairil maghdubi alayhim wala dhalin. Allah kwa kuwa ni mwenye kuwakasirikia wale ambao wamemukhalifu, na vile vile mwenye kuombwa awaepushe waja wake na wale waliopotea. Waliopotea ni nani? Ni Wanasara, wakaacha ibada ya Mungu mmoja, wakasema Mungu watatu. Ndio haya tunayosema kila siku, kwa sababu tunaitafuta sirata mustaqim. Sasa Ibn Qayyim akasema kwa kuwa Allah ni mwenye kuomba na ni mwenye kuwakasirikia waliomukhalifu, na kwa kuwa yeye ni mwenye kuwalipa waja wake, mujazian, ni mwenye kulipa bidini nasi au bidaini nasi, kwa deni za watu, bi'amali, kulingana na amali zao, yauma alqiyama au yauma din, siku ya malipo. Fafi nafi ilmi, basi katika kukanusha ilmu yake, biljuziyat, kwa mafungu, mubtilun lidhalika, ni batili kabisa. Yani ikiwa wewe yote haya yaliyoko katika Suratul Fatiha, kuwa Allah amestahiki himdi, kuwa Allah ni mfalme, kuwa Allah ni Rahman anarehemu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuongoza njia iliyonyoka, kuwa Allah ni mwenye kutoa msaada na awajua wenye kuwasaidia, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuongoza, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuneemesha, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwakasirikia wenye kumkhalifu na anawajua waliomkhalifu, na kuwa yeye vile vile ni mwenye kuwalipa waja kwa siku ya malipo kulingana na amali zao. Siku ya malipo, atakayesimama kinyume na Anaposema Ibn Qayyim kulingana na mambo aliyoyataja ndani ya Suratul Fatiha kwa vifungu hivi, hizi ni radi za kumrudi mtu yeyote atakayekwambia kuwa Allah hajui. Wewe isome Suratul Fatiha, ufuatilie hivi vifungu, vinakuthibitishia ilmu ya Allah kuwa ajua kila kitu na amjua kila mtu na kila alionayo na kila hali alionayo. Ikiwa kuna swali, basi tutatoa nafasi.